Isifanye tracer study na kuandaa database ya vijana wote wanaohitimu mafunzo na ili kuweza kuwatambua, lakini kuweza kuwafuatilia na kujua namna nzuri ya kuwapatia ajira serikalini pamoja na sekta binafsi. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini serikali isiandae mfumo mzuri wa kuwakopesha hawa vijana wale wanaotaka kuingia kwenye ujasiriamali hata walau mtaji wa milioni 20 wa kuanzia na wakajidhamini kwa vyeti vyao vya vyuo?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na tatizo la ajira, lakini kwa sehemu kubwa serikali imeweza kulifanyia kazi. Serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, tumekuwa na mikakati mingi ya kuweza kuhakikisha tatizo hili linapungua. Moja wapo ni pamoja na kwanza, amefungua private sector kwa kubadilisha sheria pamoja na sera. Sambamba na hilo, katika maeneo mengi vijana sasa wameanza kupata ajira kwenye miradi mikubwa ya maendeleo, lakini sambamba na hilo ameendelea kutoa ajira katika serikali. Lakini pili, katika kutafuta kanzidata ni kweli tumekuwa tuna katika kila nafasi ambazo zinatolewa kwa ajili ya ajira, majina yale ambayo wamekuwa waombaji tumekuwa tukiyachukua kupitia kitengo cha ajira TAESA ili kuweza kupata takwimu sahihi za vijana ambao wamemaliza vyuo vikuu. Lakini sambamba na hilo hatuachi hivyo, kumekuwa na mafunzo mbalimbali ya kufanya internship. Wapo vijana ambao wamepelekwa TRA na taasisi nyingine nyingi za serikali kuweza kupata mafunzo ya uzoefu kazini, sambamba na kuanzisha pia utaratibu wa kuwahuisha wale ambao wamehitimu kwenye vyuo mbalimbali vikiwemo vya VETA na FDC. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hilo hilo tumekwisha kuanza kufanya, tumemaliza manpower survey kuweza kujua nguvu kazi, lakini tunaenda kwenye hatua ya pili sasa kufanya labor survey kuweza kujua idadi ya vijana ambao wanaweza kufanya kazi. Swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na mikopo. Serikali hii imekuwa ikitoa mikopo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tena kwa upendo mkubwa. Ukiangalia hakuna kijana yoyote ambaye hapati mkopo. Kumekuwa na skimu za utoaji mikopo katika elimu kwa mfano kwa shule za msingi umekuwa tukitoa elimu bila malipo, lakini ukienda sekondari anaenda kwa maana akimaliza sekondari anaenda chuo kikuu anakutana na bodi ya mikopo ambayo inampa mikopo. Akitoka chuo kikuu anapokuja nje anaenda kwenye halmashauri zetu tunatoa mikopo ya 442, kwa maana ya 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Lakini zaidi ya hapo tumekuwa na skimu nyingine za makubaliano na mabenki mbalimbali kuweza kushusha riba na kutoa mikopo, ikiwemo benki hizi za kilimo ambazo tayari zimekwisha kuanza kutoa, na ilikuwa ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuweza kuhakikisha katika kila halmashauri wanatenga maeneo maalum ya vijana kwa ajili ya kufanya kilimo na wanapewa mikopo kupitia benki, lakini pia halmashauri. Lakini vivyo hivyo waheshimiwa wabunge, lakini pia Mheshimiwa Luhaga Mpina ambaye ndio muuliza swali, kama mtapitisha bajeti ya Wizara ya Kilimo, kule kuna mpango wa Building the Better Tomorrow ambao unaenda kugusa vijana zaidi ya milioni 1 katika kuhakikisha wanatengenezewa skimu za maeneo ya kilimo kwa maana ya block farming, na wajibu wa Wizara ya Kilimo itakuwa ni kuandaa kwanza maeneo hayo, lakini pili kutafuta fedha kwa ajili ya kuwapa vijana hao na kuweka miundombinu, na tatu ofisi ya Waziri Mkuu itakuwa wajibu wa kuweza kuratibu shughuli hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa, hayo tumeyaona na kwa kweli vijana wakae tu mkao wa kula na watoe ushirikiano kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, inawaona na inawaangazia. Na zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan hivi juzi ametoa zaidi ya milioni 10 katika kila mkoa kwa ajili ya wamachinga. Kwa hiyo vijana wengi wako kwenye eneo hilo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nikuona Mheshimiwa Yahya Masale na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante mwenyekiti kwa nafasi hii. Naomba nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, iko dhamira ya serikali ya kutoa ajira kwa vijana hasa kupitia vitalu nyumba, lakini vitalu nyumba hivi ni ghali sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, serikali iko tayari sasa kuweka ruzuku katika vitalu nyumba ili vijana wengi waweze kujiajiri kupitia eneo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masale kama ifuatavyo. Ni kweli tumekuwa na program ya kutoa elimu kwa ajili ya vijana kujifunza utengenezaji wa vitalu nyumba, Na tumeshakwisha kufanya katika halmashauri zaidi ya 82, na katika hayo maeneo ilikuwa wajibu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba elimu inatolewa, lakini pia fedha na gharama zote ziliratibiwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Ni kweli kitalu nyumba kimoja kilikuwa kinagharimu zaidi ya karibia shilingi milioni 12. Lakini baada ya kuliona hilo na kwa ushauri mzuri wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria na muuliza swali Mheshimiwa Masare akiwa mjumbe, tulitembelea Zanzibar na tuliweza kuona kwamba kuna uwezekano wa kutengeneza vitalu nyumba bila kutumia mabomba ya chuma na kutumia tu vitu vya asili. Kwa tumekwisha kuanza kuwaengage wataalam kuweza kutusaidia zaidi namna gani watashusha gharama na kutafuta wadau wengine ambao watasaidia katika kuweza kuwapa mikopo vijana hawa katika maeneo haya. Kwa kweli eneo hili limeonekana linapokelewa vizuri na vijana, na kwa kweli tutahakikisha kwamba kwa ushirikiano na ushauri ambao mnaotoa tutaufanyia kazi kila wakati. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali fupi la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, kwa jinsi ambavyo unaeleza ni kama vile uko nje ya Tanzania. Tuna vijana wengi sana wamekosa ajira zaidi ya miaka 6 sasa, lakini unasema kwamba kule chini kuna nafasi kwenye halmashauri za wao kupata pesa. Ninafahamu kuna ile 442 kama ulivyosema, lakini mwisho wa siku vijana wengi mfumo unawacha nje kwa sababu hawana sifa za kupata mikopo hiyo.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda kujibu swali kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu la nyongeza la Mheshimiwa Mwakagenda kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba wapo vijana wengi ambao kwa wakati huo na kwa jinsi alivyosema ameshindwa kutueleza takwimu hasa. Sisi kama serikali takwimu tunazo za vijana hawa, tumeshafanya manpower survey, lakini pia wale wote wanaofanya application za ajira vyuo vikuu vyote tumekuwa tukipata taarifa za ajira na demographic population ya wanafunzi ambao wanamaliza vyuo vikuu takriban at least katika kila mwaka tunao vijana zaidi ya 200,000 wanaoingia kwenye soko la ajira kutoka vyuo mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu ya takwimu nikwambie tu mheshimiwa, nazo za kutosha hapa na tutakueleza kwamba serikali inawajali vijana kwa kiwango gani. Lakini la pili, tuna mifumo na programu ambazo tunaziandaa. Labda programu ya kwanza nikikupa tu kwa faida yako mheshimiwa uweze kujua, na nyingine nitakushirikisha ili tuwasaidie vijana kwenye eneo hilo, ni pamoja na hiyo ya internship ambayo inatusaidia sio tu katika kuwafanya wajifunze kupata mafunzo kazini, lakini inawasaidia pia vijana hawa kuweza kuangaliziwa ajira ndani na nje ya nchi kupitia wakala mbalimbali wa ajira walioajiriwa waliosajiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Sambamba na hilo pia tumekuwa tukiendelea kuhakikisha tunatoa mikopo. Kwa hiyo takwimu zipo na zaidi ya bilioni 150 zimekwisha kutolewa kwa vijana mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna vijana ambao wapo labda pengine sio wa Tanzania ni wa Kenya, utanisaidia ili niweze kuwaingiza hapa na kuweza kuona ni namna gani tunawasaidia. Kwa hiyo nikutaarifu tu kwamba niko Tanzania na huu ndio utaratibu wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya takwimu na utekelezaji na inayowapenda vijana. Asante mheshimiwa.